Naitwa Carlos the Jackal, mfilisi wa kikomunisti aliyetikisa dunia kama gaidi hatari zaidi duniani. Mwandaji wa makala hii anaitwa Comrade Mbwana Lia Mtu, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Carlos the Jackal Most Wanted. Carlos the Jackal Most Wanted. Neno hilo lilitapakaa ulimwenguni kote katika kumsaka gaidi huyo aliyewaumiza vichwa mabeberu wa kibepari duniani kote. Carlos the Jackal. Kwa jina la kuzaliwa anaitwa Ilich Ramirez Sanchez. Alizaliwa mwaka 1949 huko Venezuela, katika familia inayojiweza kiuchumi, ambapo baba yake alikuwa ni mwanasheria mahiri sana, mwenye itikadi za kikomunisti. Hata jina la Ilich ambalo alimpatia Carlos lilikuwa ni kwa ajili ya kumwenzi mwanamapinduzi wa Urusi aitwaye Lenin. Duniani kuna magaidi wakubwa maarufu wawili ambao karibu kila mtu amepata kuwasikia. Kuna Carlos the Jackal na Osama bin Laden. Tofauti kubwa ya Carlos na Osama ni kwamba Carlos yeye alikuwa ni gaidi wa kisiasa, wakati Osama bin Laden alikuwa ni gaidi wa itikadi za kidini. Na pia tofauti kubwa nyingine ni kwamba Carlos alikuwa ni gaidi ambaye anapanga mikakati na kwenda front mwenyewe, wakati Osama alikuwa yeye ni mpanga mikakati na mfadhili wa matukio ya kigaidi. Hivyo kwa muktadha huo, utaona kuwa Carlos the Jackal ndio gaidi mkubwa aliyepata kutokea duniani. Alianza kujiunga na movement za kisiasa akiwa bado mdogo sana, kutokana na msukumo wa baba yake ambaye alikuwa ni mkomunisti mwaminifu kabisa. Alijiunga na chama cha National Communist Party cha nchini Venezuela mwaka 1959 kabla ya kwenda kujiunga na kempi ya Matanzas huko Havana, Cuba. Mwaka 1968 alijiunga na chuo kikuu cha Patrice Lumumba huko nchini Urusi, ambacho kilikuwa ni maarufu sana kwa kuzalisha na mapinduzi hodari duniani. Lakini hakukaa sana akafukuzwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutofaulu vizuri masomo yake na matatizo mengine na uongozi wa chuo hicho. Baada ya kufukuzwa chuoni hapo, alienda moja kwa moja mpaka Beirut, Lebanon, ambako alijiunga na kundi la PLPF na kujitolea kuwa mpiganaji kwa ajili ya kuwatetea Palestina pamoja na kupinga Uzayuni. Mwaka huo 1970 ndiyo mwaka ambao Carlos alianza rasmi kabisa kuwa mpiganaji wa kigaidi. Alipofika Beirut alipelekwa nje ya mji wa Amman, Jordan, kwa ajili ya mafunzo ya upiganaji wa kutumia silaha. Alipokamilisha mafunzo hayo alienda kujifunza zaidi kwenye chuo cha mambo ya kijeshi kinachoitwa H4, ambacho walikuwa wanafundishwa na maafisa wa kijeshi wa Iraq huko mpakani mwa Iraq na Syria. Baada ya kumaliza mafunzo hayo alienda kujiunga na wapiganaji wa Black September huko Jordan, ambao ni kundi la Wapalestina waliokuwa wa PLPF na PLO chini ya Yasir Arafat, ambao walikuwa wanapigana na serikali ya Jordan. Akiwa na Black September huko ndiko ambako alijizolea umaarufu mkubwa sana wa kuwa mpiganaji hodari na jasiri pia. Baada ya vita ya Jordan kuisha, Carlos alipelekwa jijini London ili aweze kuwa na kusanya taarifa za watu muhimu wenye itikadi kali ya Kizayuni ambao walitakiwa watekwe au kuuliwa. Baada ya kumaliza kazi hiyo alienda Ufaransa, ambako alionana na Mohamed Boudia, ambaye ni gaidi hatari mwingine wa kizazi chake. Mohamed alikuwa na sifa ya kipekee ya kujibadili muonekano wake na hata kutokea kama mwanamke au hata mzee pale alipotaka kuwakwepa majasusi wa Mossad wa Israel. Waziri Mkuu wa Israel kipindi hicho, Mama Golda Meir, alimweka Boudia katika listi ya watu 11 ambao lazima wauawe kwa sababu ya kushiriki kupanga na kutekeleza mauaji ya wanamichezo wa Israel kwenye Olimpiki ya Munich mwaka 1979. Hivyo akiwa na Muhammad walifanya matukio mengi sana kigaidi kwa kuweza kushirikiana kwa pamoja.
Walitumia advantage moja kubwa sana ya kufanana. Carlos na Bodia walikuwa wanafanana vyema sana, tena hadi kimo, kwa sababu tayari kipindi hiko Muhammad alikuwa ni gaidi anayewindwa na shirika la kijasusi la Mossad na lile la Ufaransa la DST. Walikuwa wanahakikisha wanakuwa katika muonekano mmoja wa kufanana muda wote, ambao ulikuwa unatumika kuwaingiza maboya majasusi waliokuwa wanawafuatilia. Kwa mfano, kama Muhammad Bodia alipokuwa anataka kwenda kufanya tukio, basi Carlos ndiyo alianza kutoka, na hii ilipelekea wale waliokuwa wanamfuatilia wamfuate kwa nyuma kujua anaenda wapi. Basi kwa kutumia mwanya huo, Carlos alikuwa anawazungusha mji mzima kupoteza muda, na huku nyuma Muhammad Bodia alikuwa akitoka na kwenda kufanya matukio. Hii haikuchukua muda sana kabla mamlaka za usalama za Mossad kushtuka mchezo na kumuua kwa bomu la kutega kwenye gari na kufariki mwaka 1973. Baada ya kifo cha rafiki yake, Carlos alifanya tukio la kulipa kisasi la kutaka kumuua Joseph Saif, aliyekuwa ni mfanyabiashara tajiri na kiongozi wa movement za Kizayuni aliyekuwa anaishi Ufaransa, ambapo alimpiga risasi ya chini ya pua na alipotaka kummalizia bastola aliyokuwa anaitumia ili jam, hivyo akakimbia. Mwaka 1975 aliyekuwa mtu wakati wa mawasiliano kati ya PLPF na Carlos alikamatwa na shirika la kijasusi la DST la Ufaransa na kubanwa ili kuwaonyesha Carlos ni nani. Michael pamoja na spy agent hao wa DST walimkuta Carlos katika house party na marafiki zake wakinywa. Baada ya kutakiwa awaonyeshe Carlos ni nani, alipowaonyesha tu Carlos aliwashuti wote watatu na kuwaua. Baada ya tukio hilo alitoroka Ufaransa na kwenda Beirut. Mwaka 1975 Carlos alitikisa dunia kwa kuongoza kundi la Black September na kuwateka mawaziri na maafisa wa ngazi za juu 60 wa nchi ambazo zinaongoza kwa kutoa mafuta duniani OPEC huko Vienna, Austria. Katika tukio hilo watu watatu waliuawa. Carlos alitoa sharti kwa serikali ya Austria kusoma kwenye TV na radio kila baada ya masaa mawili juu ya mateso ya watu wa Palestina, la si hivyo ataendelea kuwa mateka. Ni kitu ambacho kilitekelezwa na serikali ya Austria. Baada ya siku mbili walipatiwa ndege ambayo iliwapeleka mpaka Libya, ambapo Gaddafi alikataa kuwapokea kwa sababu kati hao watu watatu waliowaua alikuwemo afisa wa Libya pia. Waliwachia baadhi ya mateka na kuelekea Algeria, ambako aliachia mateka waliobaki. Baada ya tukio hilo, Carlos alifukuzwa kutoka katika kundi la PLPF kwa sababu ya kukiuka maelekezo ya mkuu wake kwa kutowaua mawaziri wa OPEC pale alipoona kuwa masharti waliotoa hayakutekelezwa. Katika tukio hili inasemekana kuwa Carlos alipokea mshiko wa nguvu kutoka serikali ya Saudia ili asiweze kuwadhuru mawaziri na maafisa wake. Kati ya dola milioni 20 hadi 50 ambazo wenzake wanasema kuwa alizichukua kwa matumizi yake binafsi na sio kwa ajili ya mapambano ya kuikomboa Palestina. Baada ya kufukuzwa ndani ya PLPF, Carlos alielekea Ujerumani Mashariki ambako walikuwa wanafuata itikadi ya kikomunisti. Alipewa sapoti ya wafanyakazi 75 na aliweza kuunda kundi lake mwenyewe ambalo aliliita Organization of Armed Struggle, ambalo lilikuwa na wapiganaji wa Kilebanon, Syria na waasi wa Kijerumani. Aliendesha harakati zake hizo kwa kulipua sehemu mbalimbali za Ujerumani Magharibi. Inasemekana kipindi chote hiki Carlos alikuwa ni agent wa shirika la kijasusi la KGB lililokuwa likimuunga mkono na kumtumia kwa siri. Ilipofika mwaka 1982, aliyekuwa mke wa Carlos alikamatwa nchini Ufaransa akiwa na gaidi mwingine wa kikundi cha Carlos, wakiwa wamebeba milipuko kwenye gari. Baada ya kukamatwa, Carlos alitoa sharti waachiwe ama atalipua sehemu mbalimbali za Ufaransa. Serikali ya nchi hiyo ilikataa, kitu ambacho kilisababisha itokee balaa la milipuko ya mfululizo iliyojeruhi watu wengi sana na kuua zaidi ya watu 10. Lakini hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Miaka ya mwisho wa vita baridi kati ya Marekani na Urusi, Carlos alikuwa hapati sapoti tena aliyokuwa ameizoea katika zile nchi ambazo zilikuwa zinamuunga mkono hapo awali. Mataifa mengi yaliyokuwa yanamtumia yaliona hayana kazi naye tena na kuanza kumfukuza katika nchi zao. Hadi kufikia mwaka 1985 Hungary walimfukuza, ambapo alijaribu kwenda Iraq, Libya na Cuba, ambako nako walimkataa. Mwishoni kabisa alipokelewa na Syria, ambako walimpa masharti ya kutojihusisha na mambo ya ugaidi. Alikaa bila kufanya matukio yoyote yale hadi kufikia mwaka 1991, ambapo serikali ya Saddam Hussein walimfuata baada ya kuisha vita vya Ghuba ili akawafanyie kazi za ugaidi dhidi ya nchi za Magharibi, jambo ambalo likapelekea Syria kumtimua na akaelekea Jordan, ambako aliishi kwa muda mfupi kabla ya kupewa hifadhi Sudan. Mwaka 1994, mashirika ya ujasusi ya Marekani na Ufaransa yalipata fununu juu ya uwepo wa Carlos nchini Sudan na kuanza kumfuatilia. Baada ya makubaliano na nchi ya Sudan, ilitakiwa kabidhiwe kwa Ufaransa, jambo ambalo lilitekelezwa kipindi ambacho Carlos alikuwa amefanyiwa operesheni ya tezi dume. Mlinzi wake alimsubiri akiwa amelala usiku na kumpatia dawa ya kumlevya na kumfunga miguu na mikono, kisha kumhamishia hospitali na kwenda kumficha mahala pengine. Baadaye walimkabidhi kwa shirika la kijasusi la Ufaransa, likamsafirisha mpaka Paris kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka ya kuwaua majasusi wawili wa Ufaransa pamoja na informa wao. Mwaka 1997 alikutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Na huyo ndo Carlos the Jackal, gaidi aliyekuwa na uwezo mkubwa sana wa kujibadili ili asiweze kukamatwa na ambaye aliisumbua sana dunia kwa zaidi ya miaka 20. Mwandishi wa makala hii anaitwa Comrade Mbwana Lia Mtu, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.